E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha picha inaonekana vizuri kabisa. Na leo hapa tunapiga story na shabiki wa Young Africans ambaye anaitwa Dosa. Tunazungumzia tetesi za usajili. Bila shaka kila mmoja wetu ambaye anafuatilia soka ametazama vizuri sana michuano ya AFCON, ameitazama timu ya taifa ya Uganda. Kuna mchezaji ambaye anaitwa Allan Okello, kijana mdogo kabisa, star boy kutokea pale nchini Uganda. Amekuwa akihusishwa na Young Africans kwenye tetesi za usajili, kuingia katika dirisha dogo la usajili, na tetesi ikisemekana kwamba yuko karibuni kujiunga na Young Africans. Lakini pia tumeisikia interview ambayo amefanya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Young Africans akisema kwamba atashusha mchezaji dirisha hili dogo kutokea pale nchini Uganda. Kwa hiyo watu tumeweza kuunganisha dots, anaweza akawa Allan Okello. Dosa na maneno yapi, ana comment zipi kwa Allan Okello? Pia una comment ya muhimu sana tuachie hapo chini, lakini udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel.
Habari poa, namshukuru Mungu niko salama. Jumatatu leo. Yes, eh?
Ndio, leo Jumatatu bwana.
Leo Jumatatu.
Blue Monday.
Yes, Mungu ametuamsha, Mungu ametupa nguvu, Mungu ametunyanyua, tupo kwenye harakati zetu za kila siku.
Sawa, Dosa bwana, bila shaka unafuatilia michuano ya AFCON. Game iliyopita Taifa Stars Tanzania amecheza dhidi ya Uganda UG. Bila shaka ambaye anazungumziwa ni Allan Okello, ndio kwenye tetesi za usajili kuhusishwa na klabu ya Young Africans. Vipi kwa upande wako, umemuonaje huyu kijana
Allan Okello, most valuable player. Kijana mdogo mwenye miaka 24, 25, lakini ni kijana ambaye ameteka hisia za vilabu vikubwa barani Afrika. Ni kijana ambaye unaweza ukamuondoa kwenye timu yako ukampeleka timu yote duniani akacheza. Ni kijana ambaye ukimwangalia anavyocheza unaweza ukamfananisha na wachezaji wakubwa sana duniani. Nimesikia taarifa anahusishwa na klabu ya Yanga, lakini pia mwanzo alikuwa anahusishwa na klabu ya Simba Sports Club. Mimi ni shabiki wa Yanga. Ukiniuliza kuhusiana na Okello wapi aende, nitakwambia kwa namna ya kiwango chake, ubora wake, nitatamani sana acheze kwenye klabu yetu.
Young Africans?
Yes. Yes.
Kwa nini kwenye klabu yenu ikiwa vilabu vyote hapa ambavyo amehusishwa ni vilabu vikubwa? Tumeona hata kwa Simba alihusishwa dirisha kubwa la usajili.
Kwa namna uchezaji wake, eneo analocheza na uhitaji wake, anafaa kabisa kucheza Yanga. JR Mtita, Bipo TV. Niliwahi kusema moja ya mchezaji ambaye inawezekana yupo Yanga lakini hajui yupo Yanga ni Celestine Ecua. Inawezekana yupo Yanga lakini hajui yupo Yanga. Kwa hiyo unapoongeza mchezaji kama Okello, hivi sasa Ecua anamwangalia Okello namna anavyofanya kazi. Na mimi bahati nzuri ni muumini sana mitandao ya kijamii. Nimemuona mchezaji mmoja wa Yanga Mohamed Doumbia, namna anavyomuongelea Okello, namna anavyompa sifa Okello. Kwa hiyo anapokuja kwenye eneo la Yanga, hususan akicheza eneo la pembeni, mimi naamini atatuongezea kitu kikubwa sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukimwangalia anaweza akakuofa kama namba 10. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia anaweza akakuofa kama wing namba 7 na namba 11. Kwa hiyo anapokuja kucheza timu kama Yanga, kwa kiasi kikubwa sana mimi naweza kusema ataongeza kitu kwa ajili ya kutufanikisha nchi ya ahadi.
Sasa kwa changamoto unavyoona kwenye ligi ya Tanzania, wachezaji wageni wanayopata, kwa Okello vipi? Unaona kwa kiwango chake vile ambavyo umri wake anaweza kukutana na changamoto ambayo kubwa. Tumeona wachezaji wengi wanakuja hapa wakiwa wanafanya vizuri lakini wanafeli.
Yes, tunakubali kwamba wachezaji wengi wanakuja hapa wanafeli, lakini pia kuna wachezaji wengi wanakuja hapa wana succeed. Kwa hiyo hatuwezi tukamweka Okello kwenye kundi la watu waliofeli, ila tunataka kuzungumzia ubora aliokuwa nao, status aliokuwa nao na mchango wake aliokuwa nao ndani ya timu ya taifa ya kimaanisha Uganda, lakini pia kwenye klabu yake ya Vipers. Ndio maana nikasema ukimchukua Okello ukija kumleta ndani ya klabu ya Yanga akatengeneza combination nzuri na wachezaji wenzake ambao amekuta, mimi naona kabisa kuna mwanga mkubwa ambao unaweza ukatusaidia sisi kwa ajili ya mashindano ya CAF Champions League, hususan kwenye hizi hatua ambazo sisi tumefika. Yes.
Dosa, pale Young Africans kwa unavyoona anaingia Allan Okello, itakuwa ni chaguo sahihi kwa Young Africans na labda ni moja kati ya usajili mkubwa unavyoona.
Yes. Yes. Allan Okello si mchezaji wa kuzungumzwa kwenye midomo. Allan Okello mashindano ya AFCON yeye mwenyewe anazungumza. Kwa hiyo unapomleta kwenye klabu, narudia tena, unapomleta kwenye klabu kama ya Yanga, akikutana na wachezaji wenzake wakubwa, mmoja ataisaidia timu.
Lakini pia ataboresha viwango vya wachezaji wengine wa Yanga ambao vimedidimia kwa kiasi fulani. Lakini yeye mwenyewe pia jina lake litakuwa, yeye mwenyewe pia mafanikio yake yataongezeka. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kati ya Celestine Ecua ama Allan Okello, nani unamwamini, nani unaondoka naye? Mimi nakwambia namuondoa Ecua, naleta nani? Allan Okello, kwa sababu nimemshuhudia, nimemuona na ubora wake pia nauona kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza akatusaidia kwenye mashindano ya CAF Champions League.
Usajili wa kimataifa wa kitaifa, kwa unavyoona Yanga wanaenda kurekebisha hapo?
Usajili wa kimataifa. Yes, usajili wa kimataifa. Kwa sababu ukimzungumzia Okello unazungumzia daraja kubwa la wachezaji. Ukizungumzia Okello unazungumzia mchezaji ambaye anaweza akacheza timu yote na akafiti bila shaka. Kwa hiyo inawezekana ikawa anatoka East Africa Mashariki na Kati, timu ndogo za Vipers, lakini bado kwa kiwango chake, bado kwa status yake unaweza usajili wake ukawa ni mchezaji bora kuliko usajili wa mchezaji wote msimu huu ndani ya Yanga. Kwa hiyo mimi ukiniuliza swala hilo nakwambia yes, Allan Okello ni chaguo sahihi ndani ya klabu.
Kwa sasa kuna asilimia kubwa sana usajili wake kukamilika inavyozungumzwa kama tetesi. Unadhani kipi ambacho kimemshawishi zaidi mchezaji huyu?
Yes, tunaweza tukasema project ya Yanga, lakini pia tunaweza tukasema mafanikio ya klabu, lakini pia the way klabu inavyocheza, mashabiki wake, namna wanavyosupport timu. Hizi zinaweza pia ni sababu ambazo zinaweza mfanya mchezaji akavutiwa na klabu. Lakini mimi naamini zaidi project ya Yanga imemvutia zaidi, na ndio maana ameamua kuchagua kuja kucheza Yanga. Hayo mengine tu ya ziada, lakini project ndio inamfanya mchezaji kuja kucheza kwenye klabu husika.
Young Africans wameannounce, wametuwekea pale kwamba wataanza kutambulisha vyuma muda sio mrefu. Nadhani maeneo gani mengine ya kuyafanyia kazi zaidi kwa walivyoitazama katika mzunguko wa kwanza kabla ya kwenda kwenye mapumziko ya AFCON?
Yes, eneo ambalo lina changamoto kwa upande wa Yanga hususan eneo la namba 9. Bado lina changamoto. Of course wanafunga lakini hawafungi kama vile tunavyotaka. Hawafungi kama vile timu inavyohitaji. Kwa hiyo mimi ukiniuliza moja eneo ambalo linahitaji changamoto mpya kwenye uwanja ni eneo la namba 9. Lakini eneo ambalo anacheza Celestine Ecua bado pia kwa linahitaji ongezeko jipya la mchezaji ambaye nguvu kazi ambayo itakuja kumsaidia. Lakini bado pia kuna namba 10. Tunamuona mchezaji kama Mohamed Doumbia anacheza vizuri lakini bado hajafiti kama namba 10 wengine waliofanyaje waliopita. Kwa hiyo tukipata maigizo kama hayo, yes, tunaweza tukasema tumekamilika kwenye kile eneo la ndani ya uwanja kwenye timu yetu.
Tetesi za Gelson Dala, unaona ni anahitajika Young Africans kwa vile ambavyo unaona mapungufu, maana inazungumzwa, tazama michezo ya AFCON inazungumzwa, tunawasikia watangazaji wakisema huyu naye anahusishwa Young Africans. Unaona nafasi zao zipo wachezaji kama hao?
Wachezaji wengi wanahusishwa kwa sababu tupo kwenye kipindi cha usajili. Sasa tukianza kuwazungumzia kila mchezaji anahusishwa hapa tutomaliza. Ila tunazungumza mchezaji ambaye yupo karibu mno kujiunga na klabu. Huyo ndio ambaye tunaweza tukamzungumzia sana, mfano kama kina Allan Okello. Kwa hiyo wengine tuwape muda watakapokuwa wametambulishwa, watakapokuwa wamesajiliwa, yes, tunaweza tukaja tukawazungumzia kwa kiasi chake.
Tumalizie kwenye hilo, nadhani inaweza kapigwa kwa Simba kwa sababu alishahusishwa naye mwanzo.
Sasa siamini moja kwa moja kwa sababu Simba ina mipango yake, lakini pia wachezaji wapo wengi, wamemkosa Okello, wanaweza wakafocus kwa mchezaji mwingine, na pia si mara ya kwanza Simba kuhitaji mchezaji kumkosa, lakini bado wakasajili na bado wakafanikiwa. Kwa hiyo swala la Okello alihusiani kabisa kuiharibu Simba, swala la Okello alihusiani kabisa kuivuruga Simba. Mimi naamini swala la usajili ni swala la mbinu, ni swala la kuwaiana. Yanga amewahi, wamemchukua. Yes, maisha ya Simba yataendelea kama kawaida.
Dosa, kwa muktadha huo bado ni kama vile Young Africans wanaendeleza ubabe wa kuwanyang'anya wachezaji ambao Simba wanakuwa wanahitaji.
Yeah, tunaona hilo. Tunalifuatilia hilo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Jonas, ni kawaida sana. Ili ushindane na mtu ni lazima uwe na silaha kama zake. Ili ushindane na mtu ni lazima upate silaha kuliko zake. Kama ukishindwa hivyo itabidi ungane naye. Na ndio maana Yanga wanachofanya, kila mchezaji anayehusishwa na Simba na wao wanakwenda kuingilia kati. Tumeona kwa wachezaji wengi sana. Na hii ndio mbinu ya kumdhoofisha mpinzani. Lengo la Yanga si kwa ajili ya kuboresha tu timu yao. Lengo la Yanga bado wanahitaji kuidhoofisha Simba kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kuidhoofisha Simba ni kuidhoofisha ligi. Inawezekana ikawa tunaona kabisa wanaidhoofisha Simba, lakini haiwezi kaa ligi ikasimama kwa timu moja peke yake, mfano wa Yanga. Kwa hiyo kitendo cha hiki kinachoendelea inawezekana kwa kiasi kikubwa sana kikaidhoofisha Simba, lakini pia kikaidhoofisha ligi kuu ya Tanzania bara.
Sasa kwa kinachoendelea ni kama vile Young Africans mnafanya makusudi.
Yes.
Yaani mkisikia tu nyie
Hata wao pia wameshatufanyia hivyo. Kumbukumbu zangu, ushahidi upo unaeleza Francis Kahata alihitajika sana na Yanga. Rally Bwalya alihitajika sana na Yanga. Clatous Chota Chama alihitajika sana na Yanga.
Jose Miquissone alihitajika sana na Yanga. Lakini hawa wote mwisho wa siku walikwenda Simba Sports Club. Inawezekana nyakati zile walikuwa na nguvu ya kiuchumi. Inawezekana nyakati hizi Yanga wana ushawishi mkubwa na ana nguvu ya kiuchumi. Na ndio maana haya mambo yanafanyika. Kwa hiyo sio mambo mageni wala sio mambo mapya. Huu mchezo ni wa zamu kwa zamu. Yanga na wini, next time na Simba atawini. Yes.
Sawa, kwa mnafanyia makusudi.
Sitaki kusema ni makusudi, lakini naamini ni zamu kwa zamu.
Sawa. Dosa, siku ya leo bwana, kuna fukuto ambayo linaendelea ndani ya klabu yenu Young Africans. Wako watu wengi ambao wanazungumza, kila mtu anazungumza lake kwamba siku
Yes, huyo ni Dosa amezungumzia vizuri kabisa vile ambavyo anaona uwezo wa Okello kupitia michuano ya AFCON, lakini pia Chani huko nyuma alimtazama na amesema kwamba kiwango chake ana deserve kucheza kwa mabingwa wa misimu mingi Young Africans Sports Club. Komenti yako ni ipi kwa vile ambavyo umemtazama Allan Okello? Udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Msimu wa sikukuu bado unaendelea. Fika katika saluni zetu upate huduma bora kabisa, huduma nzuri kwa bei affordable, shilingi 2000 tu za Kitanzania. Nguvu ya buku mbili itakufanya utoke kishua zaidi, yani itakufanya uonekane smart kama vile ambavyo utakuwa umetumia gharama nyingi, kumbe 2000 tu ya Kitanzania. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia unaweza kutembelea tawi letu ambalo linapatikana pale Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, na kwa wakazi wa Kigamboni tembelea pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tunapatikana pale Kigamboni Mikwambe Mali Asili, ambapo pia pana saluni ya kike inaonyesha tafsiri sahihi ya Unisex Saloon, huduma zote za kiume za kike pia zikiwa zinapatikana, na kuna huduma nyingi sana kwa upande wa wadada wa mama zimeboreshwa pale. Kwa hiyo muonekano wa msichana wa kijanja, msichana wa mjini, msichana wa town tunasema unapatikana pale Mikwambe Mali Asili. Fika katika tawi letu jipya kabisa ambalo limefunguliwa pale Tuangoma kwa Sako. J&R Mtita Unisex Saloon tunakusogezea huduma bora, huduma nyingi sana kama kunyoa mitindo yote ya nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania, lakini pia utaosha bure kwa wadada na wakaka pia. Wale ambao wanapenda fashion kali, cutting kali, wanazingatia engo, basi pale utapaka black. Lakini pia wale ambao wanapenda kuweka wave, karibu sana. Pia wale ambao wanapenda fashion kama za bleach za aina zote zinapatikana, ambao wanazingatia pia muonekano wa ngozi yao kuonekana smart, basi J&R Mtita Unisex Saloon tuna scrub za aina zote tunafanya pedicure, tunafanya manicure, tunafanya steamer, facial zote zikiwa zinapatikana katika saluni zetu kwa bei nafuu sana. Pia leo hii unaweza kuweka oda yako kama una sherehe yako ya harusi, sherehe yoyote ile, tukakufanyia huduma wewe na ndugu zako, marafiki zako, ukatokea smart kabisa, hususan kwenye masuala mazima ya harusi, lakini pia na sherehe nyingine. Basi karibu sana J&R Mtita Unisex Saloon. Fanya hivi, tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex kwa ajili ya kujionea picha bora, lakini pia wateja wetu wakipendeza, utaona pale vile ambavyo vifaa vya kisasa vinavyotumika kutolea huduma. Pia utaona pale uzuri wa location za saluni zetu, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.